Fanyika ni kujaribu kuyakosoa mahubiri ambayo mimi ninayahubiri. Hili ni kosa. Hayo ni mahubiri, yatatafsirika kwa namna ya doktrini ya kanisa. Huwezi kuquestion mahubiri. Nielezee mbele ya kamati niliyohubiri kanisani. Makanisa mangapi yanakuja kuelezea mahubiri yao kwenye kamati ya Bunge? Hii sio sawa. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, kamati itafakari kuhusu utetezi huo na kujiuliza kama kauli zinazotolewa katika nyumba za ibada zina kinga ya kuhojiwa na kamati. Katika kuliangalia jambo hili, kamati ilijielekeza katika masharti ya ibara ya 19 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inayohusu uhuru wa mtu kuamini dini atakavyo. Mheshimiwa Spika, kamati ilijiridhisha kuwa katiba imetamka kuwa mtu yoyote ana uhuru wa kuabudu, lakini pia imeelekeza kufuatwa kwa sheria za nchi ili kulinda usalama na amani katika jamii, maadili na umoja wa kitaifa. Ibara hiyo inaeleza kama ifuatavyo. Ibara ya 19 ibara ndogo ya kwanza. Kila mtu anastahili kuwa na uhuru wa mawazo, imani na uchaguzi katika mambo ya dini, pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini au imani yake. Kifungu kidogo cha tatu, hifadhi ya haki zilizotajwa katika ibara hii itakuwa chini ya taratibu zilizowekwa na sheria ambazo ni muhimu katika jamii ya kidemokrasia kwa ajili ya usalama wa jamii, amani katika jamii, maadili ya jamii na umoja wa kitaifa. Mheshimiwa Spika, kamati iliendelea kutafakari kuhusu suala la haki na uhuru wa watu kwa mujibu wa katiba. Ibara ya 30 ya katiba inaweka mipaka kuhusu haki na uhuru wa chini ya katiba. Ibara, naomba ninukuu ibara ya 31 na 2. Haki na uhuru wa binadamu ambavyo misingi yake imeorodheshwa katika katiba hii havitatumiwa na mtu mmoja kwa maana ambayo itasababisha kuingilia kati au kukatizwa kwa haki na uhuru wa watu wengine au maslahi ya umma. Namba 2, ifahamike kwamba masharti yaliyomo katika sehemu hii ya katiba yanafafanua misingi ya haki, uhuru na wajibu wa binadamu. Hayahalamishi sheria yoyote iliyotungwa wala kuzuia sheria yoyote kutungwa au jambo lolote halali kufanywa kwa mujibu wa sheria hiyo. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia mipaka ya haki na uhuru uliotolewa chini ya katiba, kamati inaona kuwa masharti ya ibara ya 30 ya katiba ni muhimu yazingatiwe ili kulinda na kudumisha ulinzi, usalama, amani katika jamii, maadili ya jamii au maslahi mengine ya umma. Mheshimiwa Spika, kamati ilijiridhisha kuwa mahubiri yanayotolewa mikusanyiko ya dini au nyumba za ibada yanapaswa kuzingatia sheria za nchi na taratibu zilizowekwa kulinda amani, usalama na maslahi ya umma. Hivyo kauli zinazotolewa katika mikusanyiko hiyo, iwe wakati wa mahubiri au kwa vyovyote itakavyoweza, haziwezi kuwa na kinga ya kuhojiwa. Mheshimiwa Spika, kamati iliangalia shauri la jinai lililomkabili mchungaji Melkizedek Bubelwa. Mchungaji huyu alihukumiwa kifungo cha miezi 6 jela na kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuwazuia watoto wake kwenda shule kwa madai kuwa neno la Mungu linakataza watoto kupata elimu dunia. Shauri hilo ni kesi namba 35 ya mwaka 2021 iliyoamuliwa katika mahakama ya wilaya ya Bukoba. Mheshimiwa Spika, baada ya kuapishwa kuwa mbunge, baada ya mbunge kuapishwa anaendelea kutumikia nafasi hiyo hadi ubunge wake utakapokoma. Upo ugumu wa kutenganisha cheo cha mbunge na nyadhifa nyingine ambazo mbunge anazitumikia katika mazingira tofauti.
Mheshimiwa Josephat Gwajima ni mbunge wa jimbo la Kawe, hivyo haupo uwezekano wa kudai kwamba kuna nyakati ubunge wake unawekwa pembeni naye kutumika kama kiongozi wa dini. Kamati ilijiridhisha kuwa mara baada ya kuapishwa mbunge huendelea kushika nafasi ya ubunge kwa kipindi cha miaka 5 iwapo hatokoma kuwa mbunge. Hivyo Mheshimiwa Josephat Gwajima wakati anatoa kauli zinazolalamikiwa alizotoa alikuwa ni mbunge. Mheshimiwa Spika, shahidi alikiri hayo wakati wa mahojiano alipoulizwa swali iwapo kofia ya uongozi wa dini inatenganishwa na ubunge au vinakwenda pamoja. Kwa maneno yake alisema yafuatayo, naomba kunukuu: zinakwenda pamoja, ndio maana bungeni hadhi yangu nipo, nimesajiliwa kama Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima. Kanisani nilitaja ubunge kwa sababu kuna issue nilikuwa nahitaji kuaddress kwa washirika wangu wanaojua mimi ni askofu lakini pia ni mbunge. Mwisho wa kumnukuu. Mheshimiwa Spika, Josephat Gwajima ni mbunge na kiongozi. Kwa nafasi hiyo anatakiwa kuwa mfano bora wa kuigwa na wananchi. Kiongozi yote anatakiwa kujiepusha na vitendo vya kudharau na kudhalilisha bunge, mamlaka ya spika, serikali na viongozi wa serikali. Vile vile kiongozi awajibike kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji wa bunge na serikali kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, tuhuma za kuchonganisha muhimili wa bunge dhidi ya muhimili wa serikali, serikali na wananchi, bunge na wananchi zinajidhihirisha wazi katika kauli za Mheshimiwa Gwajima. Na nukuu kwa kauli hiyo ya Mheshimiwa Josephat Gwajima, anasema, unayeona anabisha amepewa hela, nataka mwanasayansi ambaye hajachukua hela aje hapa tujadiliane. Wale ambao mmeshachukua hela ya kidampa hamna haja ya kuniambia chochote. Mwanasayansi ambaye hajachukua hela, ambaye hajala hela kwa ajili ya kuchanjwa, aliyechukua hela ataniambia nini? Mmekula hela vya watu, unataka uwatimizie watu sawasawa na hela yao. Na mimi siwezi kukubali kutoa watu kafara wa Tanzania eti tuishi mahali hakuna taifa, watu wazai, watu vichaa, watu wenda wazimu, alafu madini yetu ni mali yetu zichukuliwe. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika kauli za Mheshimiwa Josephat Gwajima zinagonganisha, zinachonganisha na kufarakanisha serikali na wananchi kwa kuaminisha kuwa serikali inawalazimisha wananchi kuchanja wakati jambo hilo ni la hiari. Mheshimiwa Spika, kauli zinazotolewa mathalani kwamba anayekubali chanjo amepokea pesa toka nje ya nchi na kampuni zinazozalisha chanjo, jambo linalotafsiriwa kuwa ni rushwa. Kauli hizi zinaathiri mahusiano kati ya nchi yetu na nchi nyingine. Jambo hili ni dosari kwa kiongozi anayetumia nafasi ya mbunge. Mheshimiwa Spika, katika kumhoji shahidi, kama kamati ilitaka kufahamu iwapo shahidi anaziona changamoto zinazotokana na kauli zake ikiwemo kudhalilisha bunge na wabunge pamoja na kuleta migongano kati ya serikali, bunge na wananchi, shahidi huyo alijibu kwamba yeye hajutii kauli zake na kwamba ataendelea kutoa kauli za kusisitiza kwamba anachokieleza ndio ukweli. Mheshimiwa Spika, baada ya kamati kujibu hoja hizo, ilijielekeza katika kujibu hoja nyingine kwamba je, kauli hizo zinakiuka kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza 26D na E cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge sura ya 296 toleo la 2020 na kanuni ya 85(1)G ya kanuni za kudumu za Bunge za mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, kamati imejiridhisha kuwa kauli zilizotolewa na Mheshimiwa Josephat Gwajima zinadhalilisha nafasi ya mbunge, zinashusha heshima ya bunge, wabunge na viongozi, zinachonganisha mhimili wa bunge dhidi ya mhimili wa serikali, serikali na wananchi, na bunge na wananchi. Mheshimiwa Spika, vile vile kauli hizo zinaonyesha dharau na kushusha heshima ya bunge, shughuli za bunge na uongozi wa bunge. Kwa mantiki hiyo, kauli hizo zinakiuka kifungu cha 26D na E ambacho kinamzuia mtu yoyote kudharau, kudhalilisha, kushusha hadhi na heshima ya bunge, shughuli za bunge au mtu yoyote anaendesha shughuli hizo.
Mheshimiwa Spika, kamati itafakari na kupima kauli zilizotolewa na Mheshimiwa Josephat Gwajima iwapo zinakiuka kanuni ya 85(1)(g) ya kanuni za kudumu za Bunge inaweka masharti kuhusu utovu wa nidhamu uliokithiri. Kamati ilitafakari kauli zifuatazo zililenga Bunge na zinazoilenga serikali. Na nukuu kutoka kwenye kauli za Mheshimiwa.